Za ndani kabisa sasa hii nakupa. Bwana, kuna mada uko mna discuss hapa. Hii si hii haifichi kwa sababu ushaiweka wazi tayari kuhusu mwalimu. Mwalimu kweli kashamaliza nao. Yeye mwenyewe binafsi ndio kashindwa kazi. Mwalimu mwenyewe kashindwa kazi kwa sababu anasema hicho mwanzo unajua bora uwe na mitihani kidogo at least labda na wachezaji, mitihani uwe labda na wanachama wawili watatu.
Gora.
Lakini ukiwa na mtihani na wafanyakazi wenzio, ni benchi la ufundi wenzako, huo ni mtihani. Sasa mwanzo alikuwa mtu mmoja, walikuwa wanapishana kwenye Kiswahili. Yaani sasa kuna wakati unakuta wewe unafanya mipango kwa mwenzio huku yeye anabomoa, ndo ajisemee.
Fadl naye ameshakuwa nani, Fadl nani huyu? Bora na ameshajua Kiswahili sasa.
Anajua kwa anajua ukimsema atetwe.
Hatetwi.
Sasa kwa bahati mbaya zaidi akaongezeka sana na mwalimu mwingine wa pili tena. Alikuwa ni benchi hilo la ufundi, wako walimu hao wameungana kwa ajili ya kumpinga mtu mmoja. Ndio maana anasema mwanazuoni mmoja, bora awe mharibifu mmoja katika wajenzi 1000 kuliko kuwa mjenzi mmoja afu waharibifu 1000.
We.
Hiyo ni tatizo. Sasa mwanzo ilikuwa ni mharibifu mmoja katika benchi la ufundi la watu 7 au 8. Sasa kwa bahati mbaya akabaki mjenzi yeye, waharibifu watu 8 katika benchi la ufundi. Sasa hapo utatoboa kweli?
Hapana, utoboe.
Hawezi kutoboa. Ndio akaona hoho, sasa hapa tena akaamua kusurrender bridge yani. Sio mzuri yani, kakubali matokeo. Sasa kubali matokeo, ila bado yupo Mwanza mpaka sasa hivi. Bado yupo Mwanza.
Anakula sato.
Kuna mambo ana ukisikia kuna mambo anasubiri yakamilike, mambo gani tena ndugu yangu?
Mzigo.
Mpunga tena saizi, lakini kuna mambo anaweka sasa.
Ni mzigo tu.
Lakini sasa huwezi jua binadamu nao, huwezi jua wataangalia upande upi, sababu kuondoka kwake ni kutokana na mtihani wa yeye na wenzi yake. Kwa hiyo sio viongozi wataamua kitu gani. Wote wakaamua wakasema bwana, lekana naye tubaki na mwalimu wetu, inawezekana pia. Kwa hiyo wote ndio maana mpaka sasa hivi mwana bango lile halikuning'inia bado, kwa sababu watu bado wapo katika mvutano wa kushikana shikana zaidi.
Ila litawaka muda wowote.
Nashukuru sana bana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hajachema bado mpaka wacheme.